Hi guys, hongereni sana, tumerudi tena kwa uchambuzi wa sport. Niko na mwenzangu hapa. Mwenzangu, game zilikuwaje za weekend warm up?
Weekend niliona games zilikuwa sawa sawa, tulikuwa hapo ukatuchambulia, tulichambua I think ilikuwa 18 games lakini ziliingiana, tuliangua game tatu peke yake. Niliona ulijaribu mwenzangu. Yeah, unaweza tuambie kwa ufupi wewe kama ulichambua yaani ulisikia aje vile ulichambua na zikaingiana vizuri?
Mwenzangu, hongera sana kwa walionisikiza game za juzi Premier League. Game zilichezwa, Newcastle alipiga na Man Chelsea, Aston Villa alipiga na Man Brighton, Tottenham alipiga na Man City, Man United alipiga na West Brom, Fulham alipiga na Everton, Sheffield alipiga na Man West Ham, Leeds alipiga na Man Arsenal, Liverpool, Leicester na Burnley, Crystal Palace na Wolves akapiga na Man Southampton.
Yeah.
Game ilikuwa mzuri na hata watu walienjoy.
Yeah.
Tikitaka za ball lazima kupatikane na mshindi, kupatikane na ule mshindani na kupatikane na draw. Game zilichezwa 90 minutes ziliamua, lakini hongereni sana kwa wale walisikia game ziliingiana, hata wenyewe wamefurahi.
Yeah. Yeah. So kwa leo nataka leo utuchambulie Champions League. Kazua leo kuna mwana Chelsea.
Hongera sana mwenzangu, leo nimeleta kuja kuwaletea game baina ya Champions League qualification ya nini 16, round of 16.
Yeah.
Game ni mzuri, tunatoka kwa 32 ndio tuingie 16. Game ni mzuri, 90 minutes zinaamua. Tikitaka za ball lazima kupatikane na mshindi na draw ama ule mpinzani.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia game ya leo kuna mwana Rennes anapiga na mwana Chelsea, game ni mzuri.
Yeah.
Mwana Chelsea last year alifika kwa home akashinda game. Alipiga mtu mabao mangapi? Alipiga mtu mabao ngapi? Alipiga mtu 3-0 na leo akaway. Tujui mwenzetu vile ameenda away atatutambulia nini. Kuna game baina ya Krasnodar anapiga mwana Sevilla.
Sevilla.
Mwana Sevilla alishinda mabao 3-2. Tu Dynamo Kiev anapiga na Barcelona, mwana Barcelona alishinda 2-1. Haya, kuna PSG na RB Leipzig.
Leipzig.
Leipzig alipiga PSG mabao 2-1, lakini kumbuka mwana PSG alikuwa na red. Haya, kuna game ya Lazio na St Petersburg walienda 1-1.
Yeah.
Kuna Dortmund na Club Brugge. Club Brugge alipigwa na mwana Dortmund mabao mangapi?
Yeah.
Mabao 3-0.
Yeah.
Juve na Fenerbahce walienda 4-1.
Yeah.
Mwenzangu, ukiangalia uchambuzi wa sport game ni mzuri, tikitaka za ball lazima mshindi apatikane.
Yeah.
So leo nimewaletea uchambuzi wangu wa leo, sijui kama mwenzangu unaona nimewatembelea mazuri ama ni mabaya.
Leo naona leo lazima uchambue juu naona mwana Chelsea na Rennes, Chelsea kwa away na Lazio alifanya vizuri. Sijui kama mchambuzi wa sports leo unaweza tuambia aje juu Chelsea ameanza kuamka, unaona?
Kwangu kama mchambuzi wa sport nikiona Lampard sasa ni kocha amekuwa na experience na ako na uzoefu na anajua mambo yenye amekuja kufanya kwa kochi wake.
Sawa. Yeah.
Tukimwangalia sasa the way anacheza ball, the way ana attack ball, the way ana win ball, ni mtu anaonyesha kuna uzoefu wa kucheza ball na lazima ashinde.
Yeah. So kama mchambuzi wa sports unaweza tuambia Chelsea inaweza pata ushindi tena kama last ama
Kwa upande wangu Rennes, Chelsea atapata ushindi. Ama kama ameenda sana anapanda draw ama Chelsea atashinda.
shinda. Kwingineko namuona mwana Sevilla kwa away na unaongelea aje?
Unajua hao mwana Krasnodar na mwana Sevilla game ni mzuri, tikitaka za ball ni mzuri. Unaona kumbe kama last mwana Granada alikuwa away kwa kina Sevilla, lakini alimsumbua mwana Sevilla sana. Hata kama mwana Sevilla alikuja akashinda akapata ushindi, game ilikuwa ngumu.
Yeah.
Unaifikiria mtu aka away na anakutatinisha mpaka ukuje ushinde 3 ni 3 3-2, game haikuwa rahisi.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wangu mimi naweza nitampea mwana Sevilla, bado ako na uzoefu, atapata ushindi.
Atashinda. Kwingineko kuna mwana Manchester alipoteza dhidi ya Istanbul. Leo unaweza ona
Okay. Upande wangu bado mwana Manchester ako chini. Ndugu nini mwenzangu, hata juzi umeona game ya mwana Manchester akicheza na mwana West Brom.
yeah, alizuazua.
West Brom ndio ni timu yenye imetoka juzi chini, lakini the way unaona the moment mwana Manchester anacheza, game yao iko chini.
Sasa alikuwa nyumbani, nakumbuka vizuri alikuwa nyumbani ama
Sasa hata mimi upande wangu tikitaka za ball nini nikakwambia upande wa Manchester na mwana Istanbul, hiyo game ni ngumu.
Istanbul. Ni ngumu
Ndio mwana Manchester atafida kwa home na Champions League hawezi taka apoteze tena, lakini game iko chini.
yeah. So kama mchambuzi wa sports unaweza tuambia anaweza shinda kwa leo juu hawezi kubali ashindwe tena ama anaweza shinda ama draw, si ndio?
Kwa leo mwana Manchester atashinda. Atashinda. Atashinda ama anaweza draw.
Kwingineko naona mwana PSG anapiga na RB Leipzig. Hapo sijui utatuambia aje.
Mwana PSG na RB Leipzig, ukiangalia mwana PSG pia movement zake ziko sawa, lakini kumbuka sasa amepigwa na RB Leipzig. Na sasa mwana RB Leipzig anaenda kwa kina PSG.
Yeah.
Ni ngumu. Kwangu tikitaka za ball naweza mpea mwana PSG ama niwapee draw.
Ama draw, si ndio?
Yeah.
Kwingineko naona mwana Lazio, yeah.
Dynamo Kiev wakapo na mwana Barcelona.
Barcelona kwa away.
Barcelona ndio hata Barcelona mwenyewe pia saya yuko. Nakumbuka hata Dynamo Kiev wamemsumbua sana mwana Barcelona game yenye imeisha hii.
Yeah.
Upande wangu mimi naweza ona hapo bado ni kivumbi.
Yeah.
Barcelona yuko Ni kama tu Manchester, ni kama Real Madrid hawako kabisa. Lakini ni vile ni Champion League, naweza mpea draw ama nipee Barcelona.
Ama ushindi. Na Lazio na St Petersburg.
Lazio St Petersburg, juzi wa hiyo game ilikuwa ngumu, hata hiyo ndio ilikuwa kama derby game. Walicheza sana. Lazio alifeel yako home but leo atafeel yako home, lakini unajua mpira udunda 9 minutes na zaamua. Unaweza fikiria uko home, ufeel uko home but ule mpinzani mwenye amekuja akupige. So upande wangu game ya Lazio na Saint Etienne, mwenzangu ni ngumu kutabiri.
Ni ngumu. Yeah. So umesema ni ngumu, huwezi sema maybe kuna GG
Kusema nitasema lakini naweza wapea under over 1.5 ama Lazio.
over 1.5 ama Lazio.
Yeah.
Yeah, kwingineko naona mwana Dortmund ako na Club Brugge, Dortmund ako sawa, ameamka.
Dortmund ako sawa, ukiangalia game yake the way anacheza, the way ana win ball ako sawa, tiki-taka zake za ball ako sawa, control za ball ako sawa, information ako sawa.
Yeah.
So kwangu Club Brugge kumpiga mwana Dortmund away ni ngumu.
Ni ngumu.
Nampea mwana Dortmund.
Dortmund kichwa, si ndio? Tukimalizia malizia naona mwana Juventus ako home.
Mwana Juve anapiga na Fenerbahce.
Ako sawa.
Mwana Fenerbahce ndio haiko sawa, lakini mwana Juve ako sawa.
Yeah.
Unajua tiki-taka za ball lazima 9 minutes ya na ukitaka kujua mtu ni mwepesi, mtu ni kujituma. Kumbuka mwana Juve ameshinda game yake juzi na kuwa na Cristiano. Na sasa hii Cristiano amerudi. Na Juve unajua Cristiano ni ule mzee wa ball, anashika tu ball ni bao.
Yeah.
So ukiangalia upande wangu mwana Juve na Fenerbahce, mwana Juve kichwa atashinda.
Kichwa. Sawa, asante sana mwenzangu. Tukimalizia unaweza tuambia jambo?
Kwangu nitawaambia hongereni sana wanaonisikiza. Leo nimewapea prediction ya Champions League ya leo na bado nitarudi tena niwapee ya kesho. Na juzi tulifanya tukapiga show yetu ya Premier League, leo tumewaletea Champions League na wanaotusikiza tunaomba tu tafadhali msubscribe. Kwa majina ni Bravin Kamau, asanteni.